Amani ya kweli. Ukiwa kwa Yesu tuna uzima, tuna wokovu wa kweli.
Uzima wa kweli.
Ukiwa kwa Yesu tuna uzima, tuna wokovu wa kweli. Ukiwa kwa Yesu tuna uzima, tuna wokovu wa kweli. Ukiwa kwa Yesu tuna uzima, tuna wokovu wa kweli. Ukiwa kwa Yesu tuna uzima, tuna wokovu wa kweli. Ukiwa kwa Yesu tuna uzima, tuna wokovu wa kweli. Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri.
Nzuri. Aya, unaambiwa Yesu ni mzuri. Ni maneno mazuri haya kutokea kwa toto anaitwa Princess Gianna akiwa anatokea mpaka majira ya saa 3:05. Toto. Unaimba? Hongera sana. Karibu sana msikilizaji, na kwa wakati na majira haya tayari nimeshaweza kuungana sasa na mgeni wetu ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo. Yes, akiwa anakuambia bwana anaenjoy sana kuweza kufika ndani ya mijengo ya 97.1 Arise FM Radio. Konaye hapa mtoto mzuri anaenjoy mwenyewe. Toto, Bwana Yesu atukuzwe kwa mara nyingine.
Amina.
Karibu sana ndani ya studio za Arise FM Radio Morogoro.
Haya.
Umejisikiaje kufika studio?
Mbe vizuri.
Vizuri.
Mjengoni raha. Safi kabisa, safi kabisa. Habari za wapi Toto?
Pangawe.
Pangawe. Okay, kuna mwingine anakusikiza anafungulia redio saa hizi 97.1 Arise FM Radio, alafu bado hajajua kwamba hii ni sauti ya nani. Nzuri hiyo, nzuri sana. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Jasmine kutokea Pangawe.
Jasmine ndio wewe kwamba anko Sami huyo. Ulikuwa unapiga simu? Okay, safi. Mara kadhaa umekuwa ukinipigia simu hapa kwenye kipindi na hasa kwenye zile kwamba hadithi umejifunza nini, si ndio? Lakini umekuwa na vitu vizuri, nikimaanisha kwamba umekuwa unaniimbia nyimbo sana. Na mimi nikasema we bwana, we ni nyota wangu kabisa. We kumbe na nyimbo upo. Nje ya nyimbo kipaji gani kingine ambacho uko nacho?
Mwombe Bwana.
Unapenda kufanya nini kingine? Yaani ukiacha unapenda kuimba? Kitu kingine ambacho unapenda? Hata kula.
Eh.
Unapenda kula? Unapenda kula? Unapenda kula nini?
Ubwabwa.
Ubwabwa. Nini kingine?
Na maharage.
Ubwabwa maharage jamani. Msosi wa taifa, ubwabwa maharage. Mtoto gani ubwabwa maharage hajai kupenda? Safi kabisa.
Kuku.
Na nini? Supu.
Eh.
Supu ya nini?
Ya kuku.
Supu ya kuku. Mtoto makubwa wewe. Supu ya kuku. Yaani ukipata supu ya kuku pale, yani roho yako safi kabisa.
Ndio.
Sawa kabisa. Na mzazi, Bwana Yesu atukuzwe.
Naam. Amina. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Kwema.
Kwema kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Mimi nashukuru kuniletea mtoto wangu huyu.
Ndio.
Na binti amekuwa akinipigia, amenifurahisha sana.
Amina, amina.
Kasema bwana, kwanza mimi niwashukuru wazazi. Tulikuwa na somo hapa zuri kumjua Mungu tangu ukiwa mdogo, na haumjui mwenyewe, lazima kuna mtu ujue akuelekeze.
Ndio. Ndio.
Naamini hata wewe mara ya kwanza kufika hapa ulihitaji mtu akwambia Arise FM ni pale, hauwezi kuota.
Sana. Kabisa kabisa.
Ili kipaji tunachokiona hiki lazima kwamba alielekezwa
Huyo alielekezwa na Mungu.
na Mungu kweli.
Na Mungu mwenyewe kabisa.
Mkashangaa tu ana mambo makubwa.
Ana mambo makubwa.
Mungu ambariki sana. Alielekezwa, ila kuelekezwa alielekezwa na Mungu mwenyewe.
Na Mungu mwenyewe kupitia sauti yangu, lakini najua ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe. Umeona sasa? Tunataka kujifunza hapa. Wakati mwingine Mungu tumekuwa tukiona mifano mingi Mungu ambao amekuwa akiitumia. Mimi naamini sauti yangu, mimi nikimuita mtoto Jasmine, hata kama kafumba masikio na ukimuita wewe atajua huyu ni baba, huyu simuelewi ni nani. Lakini tunaona mtoto Samuel alivyoitwa na Mungu, alienda kwa baba yake. Ina maana sauti Mungu alitumia sauti ya baba yake.
Ndio, amina kabisa. Tumia sauti ya baba yake.
Sasa babangu anakaa mbali, sasa ameniita hapa, ikabidi atoke aende kamsikilize. Kuta kalala, sio mimi. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia pia kama wazazi kwa ajili ya kuzungumza. Hata sisi tumekuwa Mungu akizungumza sisi kupitia baba yetu Kuhani Musa.
Sawa.
Unamwona anakuja, unasikia sauti yake, lakini yeye mwenyewe ukimwambia baba nilikuona kwenye ndoto, anakuja anambia sio mimi. Mungu huyo Yesu alikuja. Yeye alikwambiaje? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hata sisi kuna wakati Mungu anatutumia kwa ajili ya kuweza kuzungumza na watoto wetu. Ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Ana umri gani?
Ana miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Okay, miaka 5, lakini mambo yake ni makubwa sana.
Mambo yake ni makubwa.
Sauti yako sema naipata kwa mbali sana.
Mambo yake ni makubwa.
Mambo yake ni makubwa.
Ni makubwa kabisa.
Ni makubwa kabisa. Okay, sawa. Basi mimi nimpe nafasi tuweze kumsikia. Naambia kwamba kwanza ana vipaji vya kuimba, ana nyimbo ya nili ya Kuhani Musa.
Hiyo nyimbo ya Kuhani Musa baada ya kutoka kwenye mkesha wa vazi jeupe ndipo alipoipenda nini, kamtungia hiyo nyimbo na bila shida, naye kaipokea vizuri na akaiimba.
Ndio. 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 Na akaimba.
Ya.
Tuweza tukapata kidogo ili msikilizaji sasa ajue kwamba tunamaanisha nini.
Ya, inawezekana kwa mtoto anaweza kuimba.
Haya, sawa, kama kuna chochote cha kufanya sasa mimi niwape nafasi nyinyi. Hebu kwanza kabla ya kuendelea tusikie kwanza huyu mtoto inapokuja habari ya Kuhani Musa huwa anafanya mambo gani?
Inapokuja na
Habari za mtu kumpasha habari. Nasikia anapasha sana watu habari kwa ajili ya ngome ya Yesu Kristo kwa Kuhani Musa
sana, na huo ndio ujumbe wake uliopo ndani ya nyimbo yake.
ndani ya nyimbo yake.
Ndio. Kwa hiyo tunaweza
Mnaweza tukaanza. Kuna ile mnipa kidogo mimi ile nilipenda sana ya mjukuu wangu ile.
sawa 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 sawa. Mjukuu wangu, hujambo?
Sijamshikamoo babu.
Marahaba. Samani mjukuu wangu, naulizia njia ya kwenda kwa mganga Ngonde.
Samahani mzee, kama unataka tuongee niulize masuala ya Ngomeni.
Kwani huko Ngomeni ndo wapi we mtoto? Mimi na matatizo, nataka niende kwa mganga. Ngomeni Kimara.
Ngomeni Kimara kwa Kuhani Musa, kiboko ya wachawi.
Ah, sasa huyo Kuhani Musa kwani anapatikana wapi we mtoto? Ina.
Kuhani Musa amejengwa juu ya mwamba wake Kristo na mitume na manabii, avunja vunja nguvu za Ibilisi na kuacha utawala wake Bwana. Kuhani Musa ajengwa juu ya mwamba wake Kristo na mitume manabii, avunja vunja nguvu za Ibilisi na kuacha utawala wake Bwana.
Sasa huyo Kuhani Musa anapatikana wapi we mtoto?
Kuhani Musa, Kuhani Musa, Kuhani Musa amesimama katika ngome imara. Ngome ni ipi? Yuko Kimara, Kimara, yuko Kimara, yuko Kimara, Temboni, yuko Kimara,
Twende Kimara.
yuko Kimara, Kimara, yuko Kimara, yuko Kimara, Temboni, yuko Kimara. Keni mfano wa watu wawili, mmoja wao alijenga juu ya mwamba na mwingine akajenga chini ya mchanga. Mafuriko na upepo vikaja vikabomoa,
Mimi itabidi unipeleke huko, maana kwa hizo sifa ulizozisema naweza nikapona huko. Kwa waganga nishaliwa sana kuku, nishaliwa mbuzi, lakini matatizo yangu bado.
Pole sana mzee.
Asante mjukuu wangu, na mimi itabidi unipeleke.
Haya.
Haya.
Wow, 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 wonderful. Hongera sana toto, hongera sana mzazi. Jambo kubwa sana ili mimi nimebaki na mdomo wazi hapa. Paka kuna muda sasa inabidi nishtuliwe hapa, sema Anko Sammy wewe vipi bwana wewe? Utameza watu. Mtoto mdogo mambo makubwa. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 5.
Miaka 5.
Ana miaka 5.
Wow, wow, wow. Hongera sana, hongera sana mzazi. Ni mtoto mdogo mambo makubwa. Mtoto mdogo mambo makubwa. Mimi nimeipenda sana. Kimara yupo Kimara. Kimara yupo Kimara. Ah, jamani Anko Sammy wewe utaweza wapi? Okay, labda mategemeo ni yapi kwa ajili ya kipaji cha binti huyu ili kisipotee? Na kimetokea baada ya kutoka ngomeni ndo akaja na vitu kama hivi.
Imetokea baada ya kutoka ngomeni kwenye mkesha vazi jeupe. Maana tulienda
Mkesha wa chuma na chuma alivyorudi kwa kawaida.
ilikuwa kawaida, lakini ndo alikuwa mbioni.
Ndioni. Hasa vazi jeupe.
Vazi jeupe ndo likaja likamsafisha kabisa.
Ili vazi jeupe hili.
Kwa sababu yeye alifunga nadhiri kabisa, nilitaka kushindwa kupata nauli.
Ndio.
Akasema ninaye jogoo wangu nyumbani tumuuze tupate nauli.
Yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe auzwe kuku wake tupate nauli ya kwenda ngomeni.
akau
Nikasema sasa kama mtoto keshawaza kuuza kilicho chake, mimi mzazi ni nani?
kweli kweli, wewe ni nani?
Ikabidi nipambane nipate hela tukaenda ngomeni.
Ongera sana, ongera sana mzazi, ongera sana.
Amina.
Naamini kilichomo kwa binti ni Mungu mwenyewe ndio ameamua kukidhihirisha. Na upendo alionao mkubwa sana wa ngome ya Yesu Kristo, Mungu mwenyewe atamjia na kumlipa. Sisi hatuwezi. Tukisema tumshukuru haitatosha, tukisema tumlipe haitatosha, lakini Mungu mwenyewe atajitwalia utukufu juu ya binti huyu.
Amina kaka.
Ongera sana, msikate tamaa, songe mbele, alichonacho ni kikubwa sana. Tukiwa tunamalizia malizia, tunajua kwamba bado hajarekodi, lakini mipango ya kurekodi tunaamini ipo.
Mipango ya kurekodi ipo. Mipango ya kurekodi ipo.
Okay, sawa. Na naambia bwana sio Kimara tu. Hata Anko Sammy bwana na wewe jambo lako lipo.
Na wewe jambo lako pia lipo. Kama muda unaruhusu anaweza katoa kionjo kidogo.
Sawa, kidogo tu hapo nanili tuweze kusikia kwa Anko Sammy hapo inakuwaje.
Hebu imba nyimbo ya Anko Sammy.
Anko Sammy jamani ni mzuri, anang'ara kama nyota ya anga.
Aibu naona nini?
Kipindi chake kweli chenye kimetulia, nasi watoto twampenda sote. Anko Sammy jamani ni mzuri, anang'ara kama nyota ya anga.
Sana. Hatari.
Kipindi chake kweli chenivutia, nasi watoto twampenda sote.
Sema Anko Sammy huyo.
Anko Sammy huyo
Wow, mambo mzima wewe.
poa mzima.
Unaitwa nani toto?
Jasmine kutokea Pangawe, Morogoro.
Ila leo uko wapi mtoto?
Anaitwa Alazi.
Uko mjengoni.
Alive. Hey!
Hongera sana toto. Karibu mjengoni.
Asante
Wow, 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 wow. Na tukiwa tunamalizia nikupe nafasi sasa mtoto mzuri. Najua kuna marafiki zako ambao huenda wanakusikiliza kwa wakati huu na wamefurahi sana kukusikia na wengine hawaamini kwamba ni wewe. Hebu nikupe nafasi watu watano wakumbuke ambao wako nyumbani pale, unajua wako wanasikiliza sasa hivi au waseme kwamba kweli Jasmine katukumbuka, ni yeye, ni yeye. Wasalimie watu watano, si ndio?
mama,
Mama, hebu subiri kwanza.
bibi,
Mama anaitwa nani?
Anaitwa Mwamvita.
Mamvita.
Ni amjui amsahau.
Yeye jina lake hamjui, anamuitaga mama tu.
Alikuwa amjui. Nzuri. Majina yetu ndio tunawaambia. Kwa sababu nikimuuliza hapo anaitwa Jasmine Joseph, kwa nini hakujua afu mama simjue?
Ya kaka.
Hapo sasa.
Kwa sababu inaweza katokea changamoto, bwana wewe unaitwa nani fulani, watu tunauliza mamako nani, fulani, babako nani fulani, inakuwa vizuri tunajua mtoto wa mzee fulani huyu vizuri. Jamani, japokuwa wengine sijui ni mila sijui ni tamaduni kwamba hawapendi watoto wao wajue maji. Unajua watu wengine wana umri kama wa kwangu, lakini mtu mama yake hamjui anaitwa nani. Kwa sababu tokea shule wewe unajuaga baba, ukirudi nyumbani ni mama. Lakini wakati mwingine wazazi wanajisikia vizuri, wanaweza wasiongee, naongea kwa niaba yao, wanaweza wasiongee, ila wanapendaga pia sio kuitwa kwa jina. Usimuite mzazi kwa jina lake, muite mama, lakini jina lake wewe unamjua. Si ndio toto? Mama anaitwa nani umeambiwa?
Mamtolo.
Ndio wewe mwambie hivyo.
Mwamtoto.
Mwamtolo. Ah, safi. Mwamtolo. Mtoto mzuri kwa vizuri. Mimi nilikuwa nishasahau. Ehe, mwingine?
Bibi.
Bibi. Safi bibi hivyo hivyo. Mwingine?
Kaka.
Kaka. Ah, bwana. Kaka anaitwa nani?
Isa.
Aisa. Mwingine?
Dada.
Dada anaitwa nani?
Neema.
Mema.
Neema. Wewe dada yako humjui jina? Haya, anaitwa Neema. Mwingine?
Asha.
Asha. Asha ni nani?
Dada yangu.
Dada yako, safi. Mwingine yupo? Hamna.
Ndai. Ndawili.
Ndio hao wawili. Umetaja wengi bwana, sio wawili. Hongera sana mtoto wangu.
Ah.
Sasa mimi nataka kuna nyimbo nyingine ambayo uko nayo labda au tumalize?
Kuhusu mtoto?
Anazo nyingi.
Amna, bado hizo, ila kuna moja ambayo naitunga sijamwanza kumwimbia bado.
Ah, okay sawa. Mimi hasa tukiwa tunaganagana hapa kwako kwanza, na wewe pia ndugu yangu mzazi, ujue hongera sana.
Amina.
Ujue hata wewe ni vile vile tukisema kwamba tukulipe mzazi kwa kile ambacho unafanya kwa mtoto, wakati mwingine sio kwamba kwa sababu ni mtoto wako. Watu wengine hivyo vitu kwa hata kwa mtoto wake hawezi, na wakati mwingine hicho hicho unachokifanya unaweza kukifanya hata kwa mtoto ambaye sio wa kwako, kwa sababu kwanza pongezi, mimi niseme tu hongera sana.
Asante.
Na tukisema tukulipe hatuwezi, Mungu mwenyewe ndio akulipe.
Asante.
Na wewe pia unaweza kuwa labda una jambo la kuweza kuzungumza kuhusu, kwa sababu ni moja ya wadau wetu ambao wamekuwa kubwa madhabahu pia tu, kama umeweza kufika Ngomeni mara mbili, we ni mwana Ngomeni, tunakuhesabu sisi kwa mimi nakuhesabu kama mwana Ngomeni.
Yeah.
Lakini kama una jambo lolote la kuweza kuizungumzia madhabahu, una jambo lolote la kuweza kuizungumzia Rise FM 97.1, una jambo lolote la kuweza kuwazungumzia wasikilizaji ambao wanatusikiliza kwa muda huu na wakati huu, muda ndio huu sasa, sija kasema bwana nikakosa hata nafasi ya kuweza kuzungumza neno.
Asante kwa kunikaribisha.
Ndio
La kuongezea au la kuambia wanaonisikiliza hapa kupitia wanaonizungumzia kupitia Arise FM.
unaweza kutumia hapa. Ndio
Ngomeni bwana, kuna mambo.
Ngomeni
Kwa mimi kama mimi John Joseph hapa kumenitendea mambo makubwa sana.
kabisa kabisa,
Kabisa, kabisa, na nina ushuhuda mwingi tu kutoka huko, sema muda wetu muda utakuwa ni mchache.
muda ni mchache kabisa kabisa.
Lakini Ngomeni wanaotaka kwenda waende.
Wanaotaka wanakaribishwa Ngomeni, kwa karibishwa.
Wanakaribishwa kwa sababu tunakaribishwa kwa sababu yalonikuta mpaka sasa dakika hii tulipo ni makubwa.
Ndio, ndio kabisa
Sio mimi tu, hata mamangu mkwe ambaye niliendaga naye kwenye chuma, naye karudi anatamani kwenda akatoe ushuhuda huo.
kabisa, chuma unaoa chuma. Saizi amerudi.
Amerudi yupo.
Hongera sana mama yetu, barikiwe sana, tunakupenda na naamini hivi karibuni tuweza tukapokea mwaliko tena Ngome ya Yesu Kristo. Tuko tayari, tumekaa kwa tayari kabisa kwa ajili ya mwaliko, stand by wenyewe wanasema. Tukishasikia tu jamani, mapema
Basi hamna shida, mimi nashukuru, ila wasikilizaji wategemee nyimbo nzuri kutoka kwa Jasmine ambaye itakuwa inaubeba ushuhuda wa Pasaka.
ndio. Pasaka.
Hiyo inatoka kwa Mathayo. Ipo njiani inakuja.
Okay. Sawa kabisa, tunaisubiria kwa hamu sana. Basi sawa, sisi tu mimi niwashukuru.
Asante, na wewe tukushukuru pia kwa muda wako.
Asante, asante sana na kwa wakati huu mimi niseme tu asante sana kwa wote ambao walikuwa wanatutegea sikio. 0761555151 unaweza ukatuma ujumbe wako. Nilikuwa na mtoto Jasmine anasema tunawafuatia kwa uzuri sana mtoto Comedy Mwalimu Kalisti Joseph aka Kaja toka maeneo Magubike Kilosa pale Tanzania. Muda wetu umetukimbia sana, tukasikize zile hadithi za watoto, alafu tukija kurejea hapa ni kupokea simu za watoto, Na uweze kutuambia umejifunza nini, mtoto mzuri. Na tunakwenda kusikiza hadithi moja hivi inaitwa Mbilikimo na Mtengeneza Viatu. Wavijua viatu wewe vya mtengeneza Mbilikimo?
Mbilikimo na mtengeneza viatu. Hapo zamani za kale palikuwa na mtengeneza viatu na mke wake. Mtengeneza viatu huyu alikuwa akipata kipato chake kwa kutengeneza viatu na kuviuza sokoni. Mbali na kufanya kazi kwa bidii, hakuweza kupata pesa za kutosha kupitia biashara yake. Alikuwa akitaabika sana na hali yake ngumu ya maisha. Hatimaye siku ikafika ambayo alikuwa hana pesa iliyobaki ya kununulia ngozi kwa ajili ya kutengeneza viatu vipya. Kilichobaki ni kipande kimoja tu cha mwisho cha ngozi kwenye duka lake.
Hii inaweza kuwa nafasi ya mwisho ya kufanya kazi ya kutengeneza viatu. Nitatengeneza kiatu kizuri kwa kutumia hii ngozi.
Aliketi chini kama afanyavyo kila siku kwa miaka mingi na kukata ngozi hiyo kwa makini sana. Wakati jua lilipozama, alikuwa ashamaliza kukata na akaanza kufuma viatu. Ilikuwa wakati wa usiku, aliweka viatu juu ya meza yake.
Nitawachia hapa kwa leo. Kesho nitamaliza kutengeneza viatu vyote.
Alifunga mlango wa ofisi na kuelekea nyumbani. Siku iliyofuata alijiandaa asubuhi na mapema.
Kwaheri mke wangu. Leo ni siku ya mwisho kufanya kazi ofisini kwangu. Kila kitu kitaisha hivi karibuni.
Usijali mume wangu, tutashinda hii hali muda sio mrefu. Usikate tamaa.
Mtengeneza viatu huyu alijua kwamba masaa yake haina faida. Alitabasamu na kuelekea kazini. Wakati alipofungua ofisi yake, alikuta kitu asichokiamini. Kulikuwa na jozi za viatu zilizotengenezwa vizuri na ziko sehemu ambapo aliacha pale wakati akitengeneza.
Ah? Inawezekana kivipi? Sawa sawa, sitapoteza muda wowote mimi. Ni lazima niuze hivi viatu sokoni.
Aliharakisha kwenda sokoni na kuviuza. Kwa pesa zile alizopata, alinunua ngozi nyingi zaidi. Baada ya hapo, aliketi kazini kwake na kukata ngozi kwa ajili ya kutengeneza viatu vipya zaidi. Siku ilipokwisha, alienda nyumbani na kuacha viatu ambavyo havijakamilika kutengenezwa. Wakati wa chajio, alimweleza mke wake kilichomtokea.
Mimi nilikwambia usikate tamaa. Wewe ni mwanaume unayefanya bidii sana. Wakati mwingine tunapata kile ambacho tunataka.
Siku iliyofuata alipoenda kazini, alishangazwa kukuta viatu tofauti vizuri juu ya meza pale pale alipoacha vipande vingine vya ngozi.
Huu ni muujiza. Miaka yote hiyo iliyopita nilikuwa nikihangaika kupata pesa kwa kufanya kazi kwa bidii, lakini sikufanikiwa. Nahisi kuna mtu anajaribu kunisaidia.
Vile vile alienda tena sokoni na kununua ngozi nyingi zaidi. Kwa makini alikata ngozi kwa ajili ya jozi tofauti za viatu na kuviacha pale pale kwenye meza. Asubuhi tena alikuta viatu vikimsubiri. Kulikuwa na viatu vya wazi, viatu vya kucheza mziki, vya shule, za lawanda, vya kusafiria, vya rangi tofauti tofauti.
Wow, viatu vyema sana. Kuna mtu amenisaidia kwa nia njema kabisa. Kama akiendelea hivi, sitawahi ishiwa na pesa. Tutaishi kwa furaha.
Mtengeneza viatu aliendelea kuacha vipande vya ngozi akisubiri kazi nzuri kutoka kwa mtu asiyemfahamu. Hii iliendelea kwa mawiki. Kila siku asubuhi alikuta viatu vikimsubiri. Punde akawa anajulikana kwa kutengeneza viatu vizuri sana kijijini. Walijenga jumba la kifahari na kuishi.
Tazama jinsi maisha yetu yalivyobadilika. Ni swala la wakati tu, usijali.
Ndiyo mke wangu, mara zote umekuwa ukinihamasisha na sasa tumefanikiwa.
Ndiyo, hatupaswi kumsahau yule mtu ajabu ambaye alitusaidia sisi. Kwa hivyo ni lazima tumtafute yule mtu na tumshukuru kwa aliyotufanyia sisi.
Lakini huwa anaondoka sehemu ile kabla ya asubuhi. Tutawezaje kukutana nao?
Kesho tutajificha ofisini ili tuweze kuwaona.
Ndiyo, hiyo itasaidia. Nataka kuwashukuru kwa msaada wao.
Siku iliyofuata kama kawaida, mtengeneza viatu alikata ngozi muda wa mchana. Ilipofika jioni, mke wake alienda kazini kama walivyopangana.
Tujifiche sehemu basi.
Ndiyo, tunaweza kujificha nyuma ya chumba cha faragha.
Hivyo basi wakajificha kwenye chumba cha faragha nyuma ya meza na kuwasubiria. Ilipofika usiku wa manane, mtengeneza viatu na mke wake walisikia sauti ndogo inayovuma. Walichungulia kutoka kwenye chumba cha faragha na wakaona mbilikimu wawili wadogo wazuri wakipanda dirishani. Waliruka ndani. Mbilikimu hao walikuwa wakiimba na kucheza na kuruka, viumbe vinavyofurahisha ambavyo mtengeneza viatu hajawahi kuona. Baada ya kucheza cheza, mbilikimu hao walikaa chini na kuanza kufanya kazi.
Ah, meseji yako ndo naiona sasa hizi.
Walikata, wakashona, wakapaka rangi na kuremba kiatu kimoja baada ya kingine. Mtengeneza viatu huyo na mke wake walikuwa wakiwatazama na furaha. Alishangazwa na ujuzi wao wa kutengeneza viatu. Hatimaye kukawa na viatu vingine tayari kwa ajili ya kuvaa.
Hapa ni kushana hiyo.
Mbilikimu hao wakaruka dirishani na hao wakatoweka.
Oh ya.
Walikuwa mbilikimu. Kila siku wao wanakuja kutusaidia. Lazima tutafute namna ya kuwashukuru.
Ndiyo, lazima. Lakini tunaweza kuwafanyia nini?
Wao walikuwa wamevalia nguo zilizochakaa na mbaya sana. Sisi tunaweza kuwapa nguo zingine.
Hilo ni wazo zuri sana. Nitafuma viatu vipya kwa ajili yao.
Nitashona nguo nzuri sana kwa ajili yao.
Wanandoa hao walianza kutengeneza zawadi za kuwapa mbilikimu. Baada ya wiki, mtengeneza viatu alifuma jozi mbili ndogo nzuri za kuwapatia. Mke wa mtengeneza viatu naye alishona majaketi mawili zinazoendana na mashati na suruali nzuri sana.
Unaenda wapi? Ah, njoo msubirie huko anakuja.
Viatu hivi na nguo vitapendeza sana hawa mbilikimu, na nitafurahishwa sana nikiona wamevaa hizi nguo na viatu.
Kesho ni siku iliyotangulia Krismasi. Tutaremba duka letu kwa ajili ya Krismasi na kuweka zawadi hizi mezani kwangu.
Wanandoa hao walipamba duka lao na kuweka zawadi karibu na meza kufanyia kazi. Ilipofika usiku, kama kawaida, walisikia sauti za mbilikimu. Mbilikimu hao waliingia kwa kucheza cheza kama mwanzoni, walikuwa wakicheza kwa furaha, lakini walipoona meza hiyo walishangazwa.
Kazi ya leo iko wapi?
Tizama kaka, jinsi haya mabuti na nguo zilivyo nzuri.
Zina rangi nzuri pia.
Ni lazima mtengeneza viatu atakuwa ametupa kama shukrani.
Lazima atakuwa amefurahishwa na kazi yetu.
Ndiyo, ngoja tuzijaribu.
Mbilikimu hao walivaa nguo hizo na viatu ziliwatosha kabisa.
Unaonekana mtanashati.
Na wewe pia unapendeza sana. Hizi ni nguo nzuri sana.
Na hivi pia ni viatu vizuri. Najisikia kucheza muziki.
Hebu tucheze kaka.
Kwa mara nyingine tena walicheza kwa furaha kama siku zote.
Krismasi.
Mtengeneza viatu na mke wake walifurahi sana kuona mbilikimu hao wamependa nguo zao. Baadaye kidogo, mbilikimu alitokea dirishani na kupotelea kwenye mwanga na mbala mwezi. Mtengeneza viatu na mke wake walitoka sehemu walipokuwa wamejificha.
Mume wangu, nimefurahi sana kuona umependa nguo zetu na viatu.
Oh, ndiyo, ni muda wa kusherehekea. Twende nyumbani.
Ilikuwa siku ya Krismasi asubuhi. Mtengeneza viatu alikata ngozi zake na kuacha mezani kwa ajili ya mbilikimu. Lakini aliporudi kazini siku iliyofuata hakukuta chochote. Alienda nyumbani kumweleza mke wake.
Mbilikimo wetu hawajarudi. Hapakuwa na viatu.
Inatosha. Wao walitusaidia vya kutosha. Unapaswa kufanya kazi tena kama vile wafanya.
Ndiyo, nitafanya kazi mwenyewe. Siku zote hizo nimeshajifunza watu wanataka nini na wanapenda nini. Nitatengeneza vitu vizuri sana.
Kwa mara nyingine tena arudi kazini na kufanya kazi kama vile alivyokuwa akifanya kabla mbilikimu akuje. Na kama jinsi mbilikimu alivyokuwa akitengeneza, viatu alivyotengeneza vilikuwa vizuri sana.
Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni. Ngome ya Watoto inaletwa kwako na madhabahu ya Yesu Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni.
Ya dhambi ikanilemea, na mimi nikafadhaika sana, lakini Yesu akaniponya.
Ngome ya Watoto inaletwa kwako na madhabahu ya Yesu Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni.
Niko salama kwake Bwana, baada ya kuoshwa dhambi. Niko huru kwake Mwokozi wangu, amenipa uzima Mwokozi wangu, amenipa amani Mwokozi wangu.
Arise FM 97.1 Morogoro.
Kweli ni mwema. Aya, unaambiwa Mungu kweli ni mwema, amenitenda mema. Alikuwa ukisikiza zile hadithi za watoto, ndio maana tunamsifu na ndio maana tunamwimbia. Msikilizaji, sasa kwa wakati huu na majira haya, muda wangu ukiwa umenikimbia, umeenda sana, nikukaribishe sasa uweze kuniambia umejifunza nini katika hadithi ya mshona viatu na mbilikimo. Kama ulikuwa makini kuweza kuisikiliza hadithi hii, kuna kitu ambacho umeweza kukipata, si ndio? Kuna mafunzo kadha wa kadha ambayo ndani yake yamo. Tukianza na mtendewa, fundi viatu, tukija na mbilikimo wenyewe wadogo. Kwa hiyo unaweza ukaniambia umejifunza nini toto kupitia namba ya hapa studio 0761555151 ndio namba ya kuweza kunipata hapa studio. Nikukumbushe tu kupitia madhabahu inayotembea hivi sasa katika mkoa wetu wa Morogoro, baba yetu kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha ameweza kumtuma msaidizi wake ambaye ni mtangulizi kwa ajili ya kuja kumtangulia kufanya kazi ambayo kupitia madhabahu inayotembea inafanyika kwa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kuhakikisha unapokea uponyaji mahali popote ulipo. Kwa mahitaji ya maombi, ushauri pamoja na vifaa vya kiroho, unaweza kufika katika studio za Rise FM Radio studio mpya Kionda Magorofani, mtaa wa Airport, kwa ajili ya kukutana na kuhani ili kupata maombi, ushauri pamoja na vifaa vya kiroho. Au kwa maelezo zaidi wasiliana na kuhani kupitia namba 071236 97 96. Huduma hii inapatikana siku 7 za wiki. Na nikukumbushe pia ratiba ya baba yetu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi, ambayo kwa siku ya Jumamosi kama ya leo kuanzia saa 4 mpaka saa 5 utamsikia hapa kwenye kipindi, lakini kuanzia saa 5 mpaka saa 10 jioni atakuwa anaonana na mtu mmoja mmoja. Kuanzia majira ya saa 10 mpaka saa 12 itakuwa ni ibada ya maombi na maombezi ya pamoja. Saa 4 usiku utamsikia tena katika mpaka saa 4 mpaka saa 7 katika mkesha. Lakini kwa vile vile kwa siku zingine za Jumatano ndio siku ya ibada ambayo kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kama ilivyo leo, kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ni ibada ya maombi na maombezi ya pamoja inaongozwa na mtumishi wa Mungu kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi. Na kama nilivyosema, namba ya mtumishi wa Mungu ni 0712369796. Vyombo vya sadaka 0755293078. Jina ni Musa Richard Mwacha, na 0756818904. Jina ni Fresh Spring Fellowship. 0713457234. Jina ni Musa Mwacha. Hii ni Tigo zamani, kwa sasa ni Mixx by Yas. 0713457234. Watumiaji wa huduma za kibenki tuna NMB Bank account 203 100 572 67. Jina ni Fresh Spring Fellowship. Lakini tuna call center 0748774660, 0748774660, na tuna call center kwa njia ya WhatsApp alama ya kujumlisha 255 746 583 456, siku 7 za wiki, saa 24.
4. Basi mimi niseme tu asante. Nifungue laini yangu hapo, unaweza ukanipigia kwa kuniambia umejifunza nini mtoto kwenye kipindi, kwenye zile hadithi za watoto. Tulikuwa na hadithi nzuri. 0761555151. Ni wakati wako sasa msikilizaji kuweza kupiga na kumpatia mtoto wako kwa ajili ya kuweza kuzungumza, atuambie amejifunza nini katika zile hadithi kwa siku hii ya leo ambazo zilikuwa za mbilikimo na fundi viatu ama mshona viatu. Okay, sawa. Mambo ni mazuri kabisa. Asante kwa wote ambao tuko pamoja, na unaweza ukapiga sasa simu ya kwako 0761555151, hiyo namba ya kuweza kutupata. Huyu anasemaje? Niambia usikivu wa hali ya juu sana, asante sana. Endelea kuichagua 97.1 Arise FM Radio Morogoro.